إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها من أسباب الفلاح والسعادة في الدنيا والآخرة، كما قال الله جل وعلا: واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ndugu katika imani, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili ndiyo unwani ya khutba yetu ya leo, jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha min asbabil falahi was-sa'adati fi dunya wal akhirah, kwani kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu za kufaulu na kupata saada katika dunia na akhera. Kama qala Allah jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha la'allakum tuflihun, na muogopeni Allah subhanahu ili mupate kufaulu. Wa'lamu rahimakumullah, natambueni Allah awarehemu ndugu zangu vipenzi, anna taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala wasiyatuhu lilumami sabiqa kama annaha wasiyatuhu lihadhihi alummati almubaraka. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ndio wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala katika umam zilizotangulia, kama vile vile kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala katika huu umma uliobarikiwa zaidi, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili utalipata katika kitabu chake pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia wale tuliowapatia kitabu kabla yenu nyinyi pamoja na nyinyi mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumehusiwa sisi Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasia mkubwa huu wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiweka mbali na yale aliyoyaharamisha, kadhalika kuyaendea yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu rahimakumullah, natambueni Allah warehemu, anna min a'zami asbabi naili mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala taqwahu, kwamba miongoni mwa sababu kuu za mtu kujishindia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala Allah jalla wa ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, bala man awfa bi'ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Ataja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya kwamba yeye vipenzi vyake waja anaowapenda ni wale watakaojipamba na vazi la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni juu yetu sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tujipambe na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, fa idha taqaita Allah subhanahu wa ta'ala fa anta min alfaizin, pindi utakapomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala basi tambua wewe ni miongoni mwa wale waliofuzu, waliofaulu. Yaqulu Allah jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, hakika wenye kumuogopa Allah subhana hao ndio wenye kufuzu. Faman ittaqa Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote yule mwenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yassara Allahu lahu amrah, Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake atalifanya liwe jepesi. Waja'ala lahu makhraja, na kipindi kile amedhikika, yuko sehemu hana njia ya kutoka, kwa kuwa muogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ghafla Allah subhanahu wa ta'ala humjalia njia akatoka katika dhiki zile zilizompata. Kadhalika warazaqahu min haythu la yahtasib, lakini pia mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia katika milango ya riziki pasi na kutarajia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hujalia kwake yeye jambo lake likawa jepesi. Waqala Allah jalla wa ala, nasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala humjalia njia baada ya kudhikika na kufungika. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, lakini pia anakuwa ni mwenye kumruzuku pasi na kutarajia. Yote haya, zote hizi tutazipata ikiwa tutamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuogopa. Ibadallah, bal taqwa Allah subhanahu, bali jambo la kumuogopa Allah subhanahu sababu linaili aljanna walfawz biridwani Allah subhanahu, ni sababu kubwa ya mtu kuipata pepo ya Allah subhanahu na kufuzu kwa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falmuttaquna hum ahlul janna, wale wenye kumuogopa Allah subhanahu hao ndio watu wa pepo, hao ndio wenye kuzirithi pepo, pepo zilizosifiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisifu sana pepo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake mazuri ambayo kwamba yafaa mu'min akiyasikia maneno haya iwe ni sababu zaidi ya kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yosema a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatira ala qalbi bashar. Allah subhanahu wa ta'ala asema, nimewaandalia waja wangu wema Mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala mambo ambayo hayajapita katika mioyo yao. Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia pepo, lakini hii pepo kuipata mpaka tuwe ni wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, fanyeni haraka katika kuomba maghfira kutoka kwa Mola wenu mlezi, muombeni msamaha Allah subhana. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo upana wake ni mfano wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo tumewaandalia wale wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa katika hadithi ya Abu Huraira, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, ni jambo gani ambalo kwamba litawaingiza wengi katika watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema na kutaja taqwa Allah, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na tabia njema. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, ndugu katika imani, nimezitaja aya nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonesha fadla na malipo makubwa ambayo kwamba Allah subhana ameandaa kwa wale wenye kumuogopa yeye. Yatosheleza kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya mja katika kuingia kwenye pepo yake. Yatosheleza jambo hili. Katika khutba ya pili, baada ya kutaja fadhila za taqwa na ukubwa wa matunda yake fi dunya wal akhirah, fa inna min a'zami ma yunafi at-taqwa wa yunqisuha alwuqu'u fi al-ma'asi wadh-dhunub. Nataka mulifahamu hili. Hakika miongoni mwa jambo kubwa linalofanya takwa ikawa ni yenye kuondoka, linalofanya takwa ikawa ni yenye kupungua kwa mja, ni kule kuingia katika maasi na madhambi. Kitendo cha kuasiwa Allah kwa wale wenye kumuasi Allah kinaondosha takwa au kupunguza takwa katika moyo wa mja, akawa ni mwenye kuyaingilia madhambi imma kwa dhahiri au kwa kujificha. Hali zote mbili zapunguza takwa au zaondosha takwa, zaondosha takwa kabisa, zikasababisha mtu akaingia katika kufru wal iyadhu billah, au akawa ni mu'min lakini takwa yake ikawa ni iko chini sana. Na hili jambo ni hatari ndugu katika imani. Fattaqullaha ibadallah wahdharu maasiyah, na muogopeni Allah subhana, waja wa Allah. Kadhalika na muchukue tahadhari kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha sababu sakhati Allah wa iqabihi subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah, kwani kumuasi Allah ni sababu ya kukasirikiwa na Allah, bali pia ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena adhabu ikakupata katika dunia yako pamoja na akhira yako, na hii ni hatari zaidi. Subhanallah, yani jambo la kushangaza ndugu katika imani, henda ukampata mtu ajinasibisha katika Uislamu, kijana mume mke, ajiita kuwa mimi ni Muislamu, Lakini ameangukia katika maasi, amuasi Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujali, akawa hazioni aya zilizoko kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala nyingi zinazomkataza jambo hilo na kumtaka awe muislamu wa kikweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuwe waislamu wa kikweli kweli, na muislamu wa kikweli kweli akhofia sana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min unasin fi hadha al-yawm au fi hadha az-zaman waqa'u fi wahli zina wa fawahishihi. Wangapi katika watu katika zama hizi tulizoko tulio ndani yake tunawaona wazi wakiingia katika uchafu wa zina, wal iyadhu billah. Afala yarawna anna Allah subhanahu wa ta'ala qad harrama zina afala ya'lamun. Je, hawajui hawa anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad harrama zina, ameharamisha uchafu wa zina. Bali Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kabisa tulikaribie jambo hilo kwa hali yoyote ile, pale aliposema wala taqrabu zina, wala musikaribie zina, innahu kana fahisha wa saa sabila. Ama qara'u qawla Allah subhanahu, hawa hawaisomi aya hii, maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba yaonesha kuwa hili dhambi la zina ni dhambi ovu sana, hafai mtu kulifanya. Fala rubbama tartakibu hadhihi almaasi wa anta mukhtafin 'anil nas, henda ukayaendea haya maasi ukijiona kuwa umejificha, watu hawanioni ninapofanya haya maasi. Walakin ila aina tafirru min Allah, utaenda wapi? Utakimbia wapi kumkimbia Allah subhana? Utajificha wapi Allah subhanahu wa ta'ala sikuone? Wa kaifa takhtafi amma la takhfa alayhi khafiya, vipi itawezekanaje mtu kujificha akajificha mbele ya yule ambaye kwamba hakufichiki kokote? Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kabisa. Na mmoja katika washairi yasema, idha khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya min Allahi raqibun. Unjieka peke yako, wataka kufanya maasi, hakuna anayekuona, isije katika fikra yako ukasema kuwa hapa sionekaniwi na yoyote. Walakin qul alayya min Allahi raqibun, lakini sema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aniona. Hauna haya wewe, wawaonea haya watu kwa kulifanya hilo dhambi ulilolikusudia, humuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba. Ama hakika huyu mtu hana haya kabisa. Mbona wawaogopa watu zaidi kuliko kumuogopa Allah? Hufai kulifanya hilo dhambi hata kama uko peke yako. Allah subhanahu wa ta'ala yukuona na amekukataza kwa hali zote, na hakufichiki chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kile unachokifanya ndani ya sekunde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kimehifadhiwa. Ima ni katika jema, Allah atakulipa mema, na ima ni katika maovu, hatari ya mtu huyu kuadhibiwa, waliyadhu billah. Kama alivyosema Allah katika Quran, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ibadallah, kullu wahidin minna a'lamu binafsihi, kila mmoja kati yetu sisi ajijua nafsi yake, wajijua zaidi kuliko mwenzako. Lakini tambua kuwa Allah yuwakujua zaidi unavyojijua, lakini kila mmoja anajijua zaidi nafsi yake. Wayajua maisha yako unapokuwa peke yako, pengine huko na wenzako, wajua unachokifanya. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa hivyo tuweni makini, tutumieni masaa yetu na siku zetu na nyakati zinazopita Katika kufanya anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min unasin fi hadha al-yawm au fi hadha az-zaman waqa'u fi wahli adh-dhulm, wangapi katika watu zama tulizoko ndani yake wamejiingiza katika tope, wamejiingiza katika shimo la dhulma. Watu waishi wakidhulumu wenzao, bali wakizidhulumu mpaka nafsi zao. Licha kudhulumu wenzao, wanazidhulumu mpaka nafsi zao. Wangapi katika watu wanalifanya hilo? Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala yasema fi alhadith alqudsi, katika hadith alqudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ana uwezo wa kudhulumu na hakuna yoyote katika waja wake madhaifu wa kusimama kumwambia chochote, lakini kwa kuwa ni jambo baya, Allah subhanahu wa ta'ala akajiharamishia mwenyewe, lakini akasema pia waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, na nikajalia hii dhulma baina yenu nyinyi ni haramu, msidhulumiane. Wewe mdhulumu mwenzako, wallahi ukamdhulumu hata shilingi, hilo ni dhambi umelifanya, umefanya kitu alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hauna adabu, wewe si mtu mzuri, unaenda kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akikuadhibu yastahiki kuadhibiwa, waliyadhu billah. Wengi katika watu wanakuwa ni wenye kudhulumu kwa njia zote zile za dhulma ambazo kwamba hatuwezi kuzitaja hapa. Ibadallah, aina taqwa Allah inda alladhina waqa'u fi shirk, waliyadhu billah. Iko wapi taqwa? Kuko wapi kumwogopa Allah kwa wale waliojiingiza katika ushirikina? Kuko wapi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Kumeondoka kabisa katika vifua vao, kumeondoka kabisa katika mioyo yao. Wale wanaoenda kwa waganga, wanaoenda kwa mizimu, wanayemwabudu asiyekuwa Allah subhana ama mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa washirikina, hakuna kabisa. Aina taqwa Allahi inda alladhina yaftaruna ala dinillah, iko wapi taqwa kwa wazushi waliozua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ma anzala Allahu biha min sultan. Mfano wa jambo la maulidi si mbali, mtawaona watu wanazua mambo ambayo kwamba hayakujulikana kamwe na masahaba wa Mtume sallam, mahitima, kujengea makaburi, adhkari za pamoja msikitini baada salawat. Huu ni uzushi. Wamezua mambo ambayo kwamba hayakuweka Allah, hakuyaweka Allah wala Mtume sallam. Kuko wapi kumwogopa Allah kwa wazushi na wanaofanya uzushi? Kuko wapi kumwogopa Allah? Aina taqwa Allah inda alladhina yasfikuna ad-dima, kuko wapi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala wale wanaomwaga damu za watu, wale wanaomwaga damu, kuko wapi kumwogopa Allah subhana? Wayaktuluna an-nufusa bighairi haqq, wakawa ni wenye kuziua nafsi, wengine wakafikia kuziua nafsi pasi na haki. Subhanallah, hawa watu kweli wamuogopa Allah? Na kama wamuogopa Allah, takwa yao iko chini sana. Yafikia wamkata mwenzako wamwaga damu wewe, yafikia waua wewe, wewe kweli wamuogopa Allah? Hawa watu washangaza sana. Umpate anayefanya jambo hili ni Hassan au Umar au yoyote, hili jambo la shangaza sana. Hayafai kupatikaniwa mambo haya kwa jamii ya Kiislamu. Aina taqwa Allah, kuko wapi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Inda alladhina yakuluna amwala al-yatama bidhulm, wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma na wamejaa tele. Wengine wawaeka mayatima kwa kitega uchumi, ni biashara kwa ajili ya kutengeza maisha yake na kujitajirisha. Kuko wapi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hao? Wezi wa ardhi, ardhi si yako wewe, kweli wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakufai kupatikaniwa mambo haya kwa Waislamu. Nasihati, nasaha zangu, annahum jamia, nasihati lahum jamia, nasaha zangu kwa hawa wote, an yatubu ila Allah taubatan nasuha, watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kikweli, wajivue kabisa katika yale maasi, wala wasiregee kuyafanya, wayaache Kwa ajili ya kumuogopa Allah na watubie kwa yale walioyafanya nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mimi ni katika wale walikuwa wakiua, nishawahi kupiga watu mapanga, nishawahi kujiingiza kwenye uzinifu, nikiwazini mama za watu, mabinti za watu. Kweli nitasamehewa na Allah? Mimi nishaenda kwa waganga, nitasamehewa na Allah? Usikate tamaa. Allah yasema la taqnatu min rahmatillah, maadamu uko hai kimbilia. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuwasamehe madhambi yote ikiwa kweli utakuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mupate kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataja maneno ya mwisho nikimalizia yanayoonesha mlango wa tauba bado uko wazi. Asema la tanqati'u alhijra hatta tanqati'u at-tauba wala tanqati'u at-tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Haito katika hijra mpaka itapo katika toba. Na tauba, mlango wa tauba, watu kutubia kwa Allah na kusamehewa, hautofungwa na kukatika mpaka ile siku ambayo jua litatoka upande wa magharibi. Kawaida latokea upande wa mashariki likizama magharibi, lakini ipo siku maalumu jua litatoka upande wa magharibi. Basi siku hiyo mlango wa tauba utakuwa umefungwa hata ukatubia. Kwa hivyo tutubieni kwa Allah. Pengine hiyo siku hutoipata wewe, lakini kifo kila siku hufa watu. Iangalie hali yako hiyo, kifo kikija uko katika hali gani? Je, una guarantee kuwa utakufa lini? Tutubieni kwa Allah tuyapate maisha mazuri kwa wale wenye kumwogopa Allah, ambao kwamba ni maisha ya peponi. Wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.